Tathmini siku zote mimi nimekuwa ni muumini kwamba ligi ambayo imekwisha ni bora zaidi ya ligi zilizopita nyingine. Lakini pia changamoto ambayo tunayo ni kwamba ligi ya msimu mwingine inayokuja iwe bora zaidi kuliko nyingine zilizopita. Kwa hiyo zile changamoto ambazo tumeziona tunazifanyia kazi ili ligi iwe bora zaidi. Lakini nawaomba viongozi, makocha, wachezaji, wenye timu za daraja la kwanza wapunguze midomo. Kwa maana gani wapunguze midomo? Wanapiga kelele sana kiasi ambacho hii ligi wanaitia doa, thamani yake inapungua na wanafukuza watu ambao wanatakiwa kuja kuwekeza kwenye ligi daraja la kwanza. Hebu wanyamaze, watulie. Mambo mengine ni ya kimichezo, ukishafungwa nyewe wenyewe mnaona. Ligi kila msimu tunakwenda inakuwa ni bora zaidi. Hamna ligi ambayo itachezwa bila changamoto. Nazungumza vitu vya uhalisia, nyinyi ndio mnaowahoji. Na nyinyi pia mpunguze maswali. Mtu anatoka akafungwa tatu, unaambia unamwonaje referee? Unafikiri atazungumza nini? Kwa hiyo tunaomba tuwe fair. Ndio maana tunasema play fair, be positive. Tuwe siku zote na maswali chanya yanayojenga. Tuwe na mahojiano yanayojenga kuliko kuwa na mahojiano ambayo ni dhaifu na ni hasi ambayo yanatufukuzia uwekezaji. Uwekezaji tumepata mkubwa, lakini unatubana sisi, hatuwezi kushusha huko. Kwa hiyo ndio maana nataka hii ligi nayo iwe na discipline. Angalau wao watu wana discipline. Yanayotokea uwanjani saa nyingine ya kibinadamu. Unapogombea kuwa kiongozi au unapoingia familia yetu, sasa hizi tunatoa mafunzo ya viongozi wa vilabu, kila kitu. Na waandishi pia tumetoa mafunzo, tunawaelewesha waandishi kwamba wazungumze jinsi gani ya kuhoji ili tuweze kuwa na ufanisi zaidi. Lakini wengine wana ajenda zao. Sisi tumecheza ligi under 17, mnaona inaendelea ligi under 20 inacheza, lakini tumecheza ligi ya mikoa under 20 na under 15, under 17 na under 15. Kwa hiyo viongozi waende wakachukua wachezaji huko. Baadaye tutakuja huko na taratibu. Anayepanda ligi kuu lazima awe na timu ya under 17 na under 20. Lakini pia na wa ligi daraja la kwanza wawe na under 17. Tutafanya vyote hivyo, tunakwenda hatua kwa hatua. Tumeshaanza ligi kuu under 17 inachezwa sasa hivi kwa Dar es Salaam, ingawa na timu nyingine za mikoani zimekuja zinacheza hapa. Hayo ndio ambayo tunayataka. Hata mkiuliza hayo ndio yanayotakiwa.